Habari mtazamaji wa APC TV, ikiwa ni Jumapili nyingine ya siku ya 9 tangu mwezi wa 8 ulipoanza mwaka huu 2020. Mimi ni Gladness Zakaria, niko hapa kukuletea vichwa vya habari vilivyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Na kwa kuanza niko na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni serikali yahakikishia wakulima neema, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tume huru yathibitisha ubadhirifu TAKUKURU, na habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mitaji yamiminika kutoka ughaibuni, na habari pia inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. TEMESA yaiumiza kichwa serikali. Vile vile katika gazeti la Jamvi la Habari, na habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni maadhimisho sikukuu ya 8 8, wakulima wafugaji wazidi kuneemeshwa. JPM asema ni wakati wao kutajirika kutokana na mipango ya serikali, uwekezaji mkubwa kufanyika kwenye viwanda vya kuchakata, kusindika na kutengeneza bidhaa. Habari hii inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hakuna kama Magufuli, alipoitoa nchi na alivyofikisha sasa ni mfano wa kuigwa. Ndani ya muda mfupi nchi itakuwa na uwezo wa kujitegemea kwa kila kitu. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vile vile katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni Tundu Lissu Mmanga wapandisha joto urais, wagombea wafikia 10, mashabiki Chadema wamsindikiza mgombea wao kwa msafara wa pikipiki, magari zaidi ya 50, mwenyewe atoa vipaumbele vyake. Mgombea wa demokrasia makini achukua fomu kwa bajaji, wadai watasaka wadhamini kwa kutumia punda baiskeli. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili. Mwanamke kotini kwa kumfanyia ukatili wa kingono mtoto wa miaka 2. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pia nikiangazia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni Tundu Lissu ataja vipaumbele 4. Mmanga wa demokrasia makini atinga NEC na bajaji, asema watajishusha kwa wanyonge. Na katika habari picha inawaonyesha wagombea mbalimbali wakiwa wameshikilia fomu za uteuzi. Corona yakumbusha bomu la nyuklia Japan. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukuaji uchumi ulivyoweka rekodi, msemaji wa serikali. Na habari hii utaipata kwa undani kabisa katika gazeti la Mwananchi ndani ya ukurasa wa 2. Nikiangazia katika gazeti la Mzalendo, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni balozi wa Marekani amaliza upotoshaji wa demokrasia. Ni baada ya kuweka bayana imani yake ya mwelekeo mzuri wa Tanzania kidemokrasia, uongozi wa nchi na ustawi wa jamii. Na pia Mama Samia, CCM itatumia msemo wa rais kata kwa waliotoa rushwa. Fursa za ukuaji wa uchumi. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili unayo taarifa hii kwa undani kabisa. UVCCM wavuka hatua ya kwanza uchaguzi wa ubunge, na habari hii katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mzalendo. Sasa mtazamaji, nikupeleka katika magazeti yanayoangazia zaidi habari za michezo na burudani. Niko na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, na hapa inaonyesha Mwamnyeto Ninja watishia amani, Zahera kocha mpya Gwambina, Arteta kufanya usajili wa kibabe, mpo imeisha hiyo, Yanga tutaona, Simba Sport Club yapiga bao lingine, na habari inapatikana kwa undani kabisa katika ukurasa wa pili. Mtazamaji wa APC TV, kufikia hapo sina la ziada, nikutakie Jumapili njema. Ulikuwa na mimi Gladness Zakaria, tukutane tena wakati mwingine.